Yaani maduka yote yamefungwa, hakuna kununua juisi wala soda jamani. Ndo mwezi mtukufu. Jamani, hapa si ningepata ka Coca-Cola baridi ningekunywa. Dada, dada samahani, naomba nikuulize. Samahani dada, naomba kuuliza.
Bila samani.
Yaani nimechoka kwenye gari kule, naangalia maduka yote yamefungwa huku. Hamna duka ambalo liko wazi naweza kupata hata kamaji au kasoda hivi?
Dada yangu, yaani huku ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yaani huku pwani uwaga maduka mengi yanafungwa hadi saa 12 jioni.
Ha! Na Wakristo.
Wakristo huku washazoea.
Oh.
Yaani hapa hadi saa 12 jioni.
Saa 12. Ah. Hamna hata sehemu naweza kupata kasoda hivi nikanywa?
Hamna, huku hamna kabisa. Hadi saa 12 baada ya watu kufuturu basi. Haya, kwa heri.
Haya dada.
Haya.
Saa 12 mtatuua. Kaka sasa hivi.
Ah, safi tu, vipi hali?
Safi, kwema.
Ah, safi tu. Karibu sana.
Asante. Ui, ui, unajua nimefurahi nini? Nimefurahi sana hapa duka lipo wazi. Nimezunguka maduka mengi yamefungwa huku. Nisaidie kasoda keusi keusi hapo kabaridi, kabaridi kama kakoka hivi kafupi.
Dada, kwa tamaduni za huku kwetu pwani, kipindi cha mfungo wa Ramadhani kama huu, kipindi cha toba, huwa haturuhusiwi kuuza kitu chochote ambacho kinaweza kikatumika kwa mchana. Hatuuzi soda, hatuuzi maji wala juisi.
Ah, amuuzi. Kwani wewe kaka kabila gani?
Wewe dada, mbona maneno mengi? Mimi ni mtu wa Kigoma.
Mtu wa Kigoma? Watu wa Kigoma wana roho nzuri kweli. Nipe basi yako kasoda bwana.
Wewe dada, usitaki kunitoa katika imani yangu. Nimeshakwambia siwezi kuuzia juisi wala soda. Na ndivyo imani yetu, imani yangu inavyonituma. Sawa?
Haya, na hizo tambi bei gani?
Hizi 1500. Wewe dada, wewe.
Kijiji kilivyopoa. Nyanzobe! Nyanzobe! Kitutu hapa.
Shoga yangu Kitutu. Sio nikupokee kwanza.
Hamna. Nimepita tu kukusalimia tu hapa, naenda kwa shangazi.
Karibu.
Asante.
Umefunga?
Ah, mimi tena niache kufunga shogangu? Nimefunga.
Kwa safari umekuja kufungia kwa shangazi yako.
Mpaka sikukuu nitalia huku huku.
Jamani. Na sasa hivi shoga yangu utanenepa. Sasa hivi kuna ndizi, kuna yale magimbi, maviazi unapendaga pendaga. Sasa hivi iftari sasa hivi nzuri.
Umeacha kufuga kuku?
Nimeacha sasa hivi shoga yangu.
Ah, nilikuwa nasema hivi, naomba basi maji ninayo miguu nimetembea.
Ah, maji ya kunawa Nakuletea shoga yangu.
Na miguu. Ah, Nyanzobe bwana, umeacha kufuga kuku?
Nimeacha.
Haya.
Si miguu tu. Basi anatosha.
Yanatosha.
Kitutu jamani.
Siku nyingi.
Kuna issue naifanya hapa, nakuja shoga yangu, nakuja.
Haya. Unafanya nini huko?
Nakuja.
Haya.
Astaghfirullah. Kitutu. Hayo maji ndio unanawa miguu?
Salamu alaykum.
Mwenyezi Mungu. Ah, nini unafanya?
Nashikia uzu tunasukutua.
Kitutu, dhambi unaifanya.
Eti hata mimi nashangaa.
Ya Rabbi, ona unavyozidi kumkosea Mwenyezi Mungu. Unataka kuniambia uko ulipoolewa mjini ndo wanavyokufundisha?
Amna, lakini usinitangaze.
Hasa kwa nini wewe hujafunga? Mtoto wa Kiislamu kwa shangazi yako pale kuna dini swala 5 na wanafutulisha. Kitutu, dhambi umefanya leo. Kweli shoga yangu. Ni ndugu yangu lakini siwezi kukubali hili. Mi kwangu dhambi. Kumpa mtu maji anywe mwezi mtukufu wa Ramadhani ni dhambi. Kitutu, umefanya nini sasa?
Eh.
Astaghfirullah.
Lazima Mwenyezi Mungu, hebu muhurumie hata huyu jamani. Familia yenu ya dini, swala tano. Umeniambia umefunga, kumbe hujafunga. Ah, Kitutu umekosea, umemkosea Mwenyezi Mungu, so mimi. Hapa shoga yangu, naomba uombe toba kwa Mwenyezi Mungu wako, kunidanganya mimi umefunga na kuletea maji ujisafishe, unakunywa. Shoga yangu, omba toba kwa Mwenyezi Mungu wako, nakuomba.
Aya.
Na kesho nitakupitia twende msikitini, sawa?
Tukaswali.
Twende msikitini tukaswali, tuombe toba.
Aya.
Hii ni dhambi kubwa sana uliofanya.
Aya.
Ah, ya Rabbi, msamee mja wako, labda kajisahau au somo imemkaza leo, msamee basi ile funga yake ihesabike kwako, e Mwenyezi Mungu, msamee mja wako. Ah.